Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana, Bi Sandra aka Mama Dangote bana kuchukizwa na kauli ya mwanadada Zuchu ambayo ina trend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mwanadada huyo Zuchu bana kumwambia bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba hataweza kumzalia mpaka atakapofunga naye ndoa bwana. Ni kauli ambayo ina trend kinoma noma kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu kama vile amekuwa akimlazimisha sana bwana mkubwa Diamond Platnumz kufunga naye ndoa, huku Diamond Platnumz imeonekana kama vile hana mpango hivi wa kufunga ndoa na mwanadada Zuchu kutokana na haya ambayo anayafanya mwanadada huyu kuforce Diamond Platnumz ili amuoe bwana. Kumbuka kwamba kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Zuchu bana yuko pale Wasafi, lengo na nia kutimiza ndoto zake ambazo alikuwa akiota muda mrefu sana ya kutoka kimahusiano bwana mkubwa Diamond Platnumz, mpaka pale ambapo alipopata bahati ya mama yake mzazi bana, hapa namzungumzia bibi Djuma Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu kwa visiwani Zanzibar, kufanya collab na bwana mkubwa Diamond Platnumz miaka kadhaa iliyopita bana, ngoma hiyo inajulikana kwa jina la Nasema Naye, ndipo hapo ambapo alipata wasaa kukutana na bwana mkubwa Diamond Platnumz na kumwombea mwanadada Zuchu awe pale Wasafi, huku akiwa na lengo la kutaka mwanae aweze kutimiza ndoto zake kwa bwana mkubwa Diamond ili aweze kuwa naye kimahusiano. Kwa hiyo sasa imeonekana kwamba kama vile mwanadada Zuchu amekuwa akilazimisha sana kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond ili aweze kutimiza ndoto yake ya kufunga ndoa na Diamond. Na ikumbuke kwamba bwana mkubwa Diamond bwana amekuwa na wanawake wengi sana hapa nchini Tanzania, tena maarufu, wengine wenye pesa, lakini hakuweza kufunga nao ndoa. Sasa mwanadada Zuchu anataka kuwa mwanamke wa kwanza kufunga ndoa na Diamond Platnumz katika zima la yeye kutengeneza historia kwa bwana mkubwa Diamond kufunga naye ndoa. Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz bana ndio msanii ghali hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba ndio msanii ambaye anaongoza kuwa na pesa kuliko wasanii wote. Kwa hiyo mwanadada Zuchu anaona apite na huo upepo kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aweze kuendelea kujipatia kipato. Na ikumbuke kwamba kumekuwa na rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii ambazo alizianzisha mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba mwanadada Zuchu na mama yake, hapa namzungumzia bibi Djuma Kopa bwana, wamekuwa wakitumia ndumba kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu ili wao waweze kujipatia kipato bwana kupitia bwana mkubwa huyo Diamond Platnumz. Sasa kiukweli kumekuwa na rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba haya ambayo anafanya mwanadada Zuchu kama vile sio mazuri hivi kwa bwana mkubwa Diamond. Katika swala zima la mahusiano bwana, usilazimishe mahusiano, acha mtu akupende mwenyewe. Kwa hiyo kama hiki ambacho anakifanya mwanadada Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond, itambulike ya kwamba atamnyanyasa sana bwana mkubwa Diamond, na Diamond bwana ameshajua mwanadada Zuchu amini udhaifu wake kwake kwa bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba anampenda kupita maelezo. Ndio maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimpiga matukio kila siku na kutengeneza mazingira ya kutaka kumdhalia bila kufunga naye ndoa, kwa sababu anafahamu ya kwamba endapo kama atazaa naye basi utakuwa mwisho wake, kwa sababu Diamond hiyo ndo tabia yake, kwa maana endapo kama atazaa na mwanamke basi ni ngumu kufunga naye ndoa. Ndio maana mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kama vile ameshtuka hivi kutengeneza mazingira ya kumtaka Diamond Platnumz kwanza afunge naye ndoa ili aweze kumdhalia. Sasa kwa kitu hiki bana, kiukweli kimeibua amini kama vile asila ya mwanamama, mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Mama Dangote KB Sandra bana, kuchafuka vikali juu ya hii kauli ambayo amezungumza, hapa namzungumzia Zuchu, mpenzi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa kwenye moja interview ambayo amefanya mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Mama Dangote KB Sandra bana, imesikika akizungumza kusema kwamba kama vile Diamond Platnumz amekuwa akifosiwa na kuburuzwa hivi katika zima la mahusiano. Na ikumbuke kwamba huyu ambaye anamburuza na kumtaka Diamond amuoe kwa haraka afahamu ya kwamba huu sio wakati sahihi wa Diamond kumuoa, kwa maana kwamba Diamond sasa hivi bado yupo katika zima la kujiinua kiuchumi, wala aendekezi masuala ya kuoa. Kama amegoma kuzaa, basi ifahamike kwamba Diamond ana watoto wengi sana na sio lazima mpaka azae naye huyo ambaye anayelazimisha. Kwamba wewe umeona wapi mapenzi yanalazimishwa? Umeona wapi ndoa inalazimishwa? Kwa hiyo huyu ambaye anaforce kutaka swala zima la yeye kufunga ndoa na Diamond afahamu ya kwamba ni swala ambalo sidhani kama litawezekana leo wala kesho, kwa maana kwamba tayari kile ambacho anachojivunia kwa Diamond tayari tumeshakishtukia na tupo katika zima la kukiondoa, na tuna hakika ya kwamba haya yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii basi yatafutwa mara moja. Kwa kauli hii ambayo amezungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz bana, dhahiri shahiri inaonekana kwamba wapo katika vita na mwanadada Zuchu, swala zima la yeye mama mzazi wa Diamond kumuondoa mwanadada Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kutaka kumwachanisha Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua ya kuzungumza maneno kama haya kwa mitandao ya kijamii.
Kuonekana kwamba hataki kumuona mwanadada Zuchu akiwa karibu na mkubwa Diamond tena katika swala zima la mahusiano bwana. Kumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana, mama mzazi wa Diamond alishawahi kuweka wazi kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini vile vile amesema kwamba Diamond huu sio wakati wake sahihi wa kufunga ndoa na mwanamke yoyote yule, na kusema kwamba Diamond sasa hivi yupo katika zima la kutengeneza mazingira ya kukuza biashara zake, lakini vile vile kuendelea kuinua uchumi wake na kuendeleza biashara zake ambazo hivi sasa anazo, kwa maana kwamba wasimvuruge mtoto wake, kwa maana kwamba yupo katika zima la kujinasua kwenye umaskini ambao waliotoka kuendelea kuwa matajiri mpaka pale ambapo muda wao utakapokuwa umeisha hapa duniani kurudi huko alipotoka. Kwa hiyo wale ambao wanatengeneza mazingira kuisha kwamba huenda labda watamrudisha nyuma Diamond, wasahau hicho kitu, kwa maana kwamba hivi sasa Diamond yupo katika zima la kujiinua kiuchumi na wala sio masuala ya mapenzi tena, swala zima la yeye kufunga ndoa. Kama watoto tayari Diamond anao, na swala zima la ndoa sio lazima Diamond afunge ndoa hivi sasa, atafunga ndoa wakati wowote ule. Ni kauli ambayo for sure imemake headline sana kwa jamii kuamini ya kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote bana, ni kweli hataki kuona mwanadada Zuchu akiwa na mahusiano na mwanae Diamond Platnumz. Ni tukio ambalo linaendelea kumake headline sana na kutrend kinoma noma kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana, kuonekana kwamba mwanadada Zuchu kama vile amekuwa ni mtu ambaye akijikomba komba sana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aweze kufunga naye ndoa bwana. Lakini kubwa zaidi ambayo nikusogezea hapo mpenzi fan wangu Bio Media kwamba mwanadada Zuchu bwana, kauli hii ambayo ameizungumza kusema kwamba hataweza kumzalia Diamond mpaka pale ambapo atakapofunga naye ndoa, ameibua hasira mama mzazi wa Diamond kuonekana kwamba kama vile mwanadada Zuchu analazimisha kuolewa kwa bwana mkubwa Diamond, na ni kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akimsikiza mama yake, kwa maana kwamba muda huu sio muda sahihi wa bwana mkubwa Diamond kufunga ndoa na mwanamke yeyote yule. Kwa hiyo mwanadada Zuchu imeonekana kwamba kama vile ana kielele hivi kumforce Diamond Platnumz ili afunge naye ndoa bwana, huku ikionekana kwamba uchawi ambao amekuwa akiutumia kama vile umeanza kudunda hivi kwa bwana mkubwa Diamond mpaka kutengeneza mazingira ya kugoma kutaka kufunga naye ndoa bwana, ni kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huenda ikawa labda hizi ni rumors tu na ni trending ambazo zimezoeleka kwa Wasafi, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya rumors kila siku ili waweze kukuza kelele yao ya muziki, lakini vile vile kuendelea kuongeza fan base kwenye platform zao tofauti tofauti ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na YouTube bwana, kitu ambacho kina make mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana. Unaungana na mama mzazi wa Diamond Platnumz kutengeneza mazingira ya kutotaka kuona mwanadada Zuchu kuolewa na bwana mkubwa Diamond, au unaungana na wale ambao wanatamani kuona mwanadada Zuchu anaolewa na bwana mkubwa Diamond, na unahisi ya kwamba kweli Diamond Platnumz ataweza kumuoa mwanadada Zuchu mpaka pale ambapo mwanadada Zuchu atakapomzalia bwana mkubwa Diamond, au Diamond Platnumz anamchezea tu mwanadada Zuchu? Drop your comment hapo chini, nitapita nayo next video. I hope umeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali za kuna trend Baba Media. Mwisho naomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza kwa subscribe, pia kwa notification, kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Baba Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.